Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo zimeendelea kuwa juu yetu, e Bwana. Asante Mungu wa rehema uliyetulinda usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Baba yetu, umetujalia neema ya kuwa na mapumziko mazuri, na kwa neema yako tuko hivi tulivyo. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa, wewe Mungu usiyelala wala usiyesinzia wala usiyeuacha mguu wetu uweze kusogezwa kwa namna yoyote ile, tunapenda kukurudishia shukurani Bwana kwa neema yako ambayo imetuatamia na kutukirimia tena nafasi nyingine ya siku nzuri ya leo, ya kwamba Mungu tukaweze kukutumikia. Huenda kilio kikaja usiku, lakini siku zote mchana Bwana huwa unaleta furaha kubwa kwenye maisha yetu. Asubuhi huwa unaleta furaha, e Bwana, na ndio maana tena imekupendeza siku nzuri ya leo ya kwamba twende tukakutumikie tena, na kwa neema yako Baba tuko hivi tulivyo. Ninakushukuru sana Mungu wangu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu Roho Mtakatifu ambaye amekuwa pamoja nasi akiendelea kutufunika na nguvu zake, na kwa neema ya Mungu nimepata neema madhabahuni pake nikuletee kipindi hiki cha Amka na Yesu asubuhi ya leo, ili ukaweze kupokea kitu. Na tumekuwa tukijifunza na wewe kwa habari ya tunda la Roho Mtakatifu. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya jambo hili, tulijifunza kwa habari ya tunda la Roho Mtakatifu kwa namna kipekee Mungu amekuwa akitusemesha na tumekuwa tukimwona Bwana kupitia kwenye somo hili. Kama utakumbuka juzi tulijifunza na wewe kwa habari ya tunda la Roho Mtakatifu la kiasi. Tukajifunza namna ambavyo tunaweza tukawa na kiasi kwenye mambo kadha wa kadha, na Roho Mtakatifu alitusaidia vitu vingi sana kujifunza kutoka kwenye tunda hili. Na unakumbuka pia tulijifunza kwa habari ya tunda la Roho Mtakatifu la tunda la amani. Tulijifunza tunda hili kwa upana kidogo, namna ambavyo linaweza likatusaidia pia kufanya maamuzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulijifunza vitu hivi kwa namna kipekee kabisa, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye amekuwa akinifuatilia. Na kwa neema ya Mungu leo ninataka niongeze tunda lingine la Roho Mtakatifu, tunda la upole. Waingereza wanasema gentleness, tunda la Roho Mtakatifu la upole. Kwa Kiingereza wanaita gentleness. Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka ule wa 25, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kwa hiyo kuna tunda hapa linasema tunda la upole. Kama nilivyojenga msingi tulivyoanza kujifunza kwa habari ya tunda la Roho Mtakatifu, utakuja kuelewa kwamba matunda haya yanaakisi tabia ya Mungu iliyomo ndani yetu. Yanadhihirisha tabia ya Mungu iliyomo ndani yetu. Matunda ya Roho Mtakatifu ni taji ya kazi ambayo Roho Mtakatifu hufanya ndani yetu kwa kukaa ndani yetu, na sio tu kukaa, lakini pia na kututakasa siku kwa siku. Tabia hizi zinaonyesha kazi yake ya kutulinganisha na sura na mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Upole ni moja ya tunda lingine ambalo Roho Mtakatifu linaloakisi tabia halisi ya Mungu ndani yetu. Ni tabia itokayo ndani ya Mungu inakuwa ndani yetu pia wanadamu, na si tabia ambayo waweza kuiona kwa urahisi kwa kumwangalia tu mtu kwa nje mara moja. Hapana, hii ni tabia ya ndani sana. Kuna tofauti kubwa kati ya ukimya na upole.
Kuna utofauti mkubwa kabisa, na mara kadhaa unaweza ukakuta ni vitu viwili tofauti visivyoweza kulingana. Upole ni kuwa na wema, kujali na kuhurumia watu. Hii ni hali ya ndani ya moyo wa mtu, lakini huwa inaonekana kwa nje kwa vitendo. Na hii si hali ambayo mwanadamu anaweza kuilazimisha, bali ni kumruhusu Roho Mtakatifu kufanya mabadiliko ndani yetu. Roho wa Kristo akiingia ndani ya mtu na kuruhusiwa kwa uhiari wa mtu alete mabadiliko, basi yeye huwa yuko tayari kumbadilisha mtu awaye yote, hata kama alikuwa mtu mkorofi asiyejali watu, asiyekuwa mwema kabla ya kumwamini Yesu, lakini akimpokea Roho Mtakatifu atambadilisha. Kuna wengine wamemwamini Yesu na hawajataka kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya kubadilisha maisha yao. Wanasumbuka sana kwenye wokovu, hawaoni tunda hili likifanya kazi ndani yao, hawaoni mabadiliko. Moja kitu ambacho tumekuwa tukijifunza ni kwamba nguvu za Mungu huwa zinaleta mabadiliko ndani ya mtu. Tunaporuhusu nguvu ya Mungu ndani yetu, nguvu ya Mungu huwa inaleta mabadiliko. Tulikuwa wezi, nguvu ya Mungu inatubadilisha, tunakuwa sio wezi. Tulikuwa wazinzi na washerati, nguvu ya Mungu inatubadilisha, hatui kwa tunda la Roho Mtakatifu huwa linaleta mabadiliko ndani yetu, linaleta mabadiliko, linaleta mabadiliko. Kwa kadiri tunavyoendelea kukaa ndani ya wokovu, tunda la Roho Mtakatifu linaleta mabadiliko. Matunda ya Roho Mtakatifu yanaleta mabadiliko kila leo. Kila leo matunda ya Roho Mtakatifu yanaleta mabadiliko, yanaleta mabadiliko ya kipekee, yanaleta mabadiliko kwenye familia zetu na maisha yetu ya kila siku ya utumishi wetu ambao Mungu ametupa tuweze kumtumikia. Ni Roho Mtakatifu pekee ndiye anayeweza kumbadilisha mtu na kumpa roho ya upole ndani yake, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mpole. Mungu kwa kinywa cha nabii Yeremia anazungumza namna ambavyo alitamani kuishi ndani ya wanadamu, alitamani kuenenda katikati ya wanadamu, alitamani kukaa katikati ya wanadamu ili alete mabadiliko, alete mabadiliko, alete mabadiliko. Akasema nitakaa ndani yao, taondoa moyo wa jiwe, taweka moyo wa nyama. Ndio kazi ya Mungu, ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu huwa analeta mabadiliko, analeta mabadiliko makubwa. Bwana Yesu mwenyewe anatuambia tujitie nira yake, tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nasi tutapata raha nafsini mwetu. Ili tuweze kupata raha nafsini mwetu, lazima tumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yetu. Tunda la upole, anasema yeye ni mpole na ni mnyenyekevu. Tutakapomruhusu yeye kuingia ndani yetu, tutapata raha nafsini mwetu. Hivyo mtu akimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu mwenyewe huwa anaingia ndani yake. Kwa sababu ya tunda hili la upole, huyo mtu huwa anabadilika na kuwa mpole tena na mnyenyekevu, na tunda hili la Roho Mtakatifu linakaa ndani yake kwa wingi. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wetu ni mpole sana. Siku zote anatuhurumia. Siku zote anatuhurumia jinsi tunavyotapatapa kwenye matope ya utumwa wa dhambi, utumwa mbalimbali wa dhambi. Tunavyotapatapa kwenye utumwa mbalimbali wa dhambi, Mungu huwa anatuhurumia. Mungu huwa anatushangaa, anatuhurumia, anatamani tutoke huko, anatamani tubadilike. Amekuwa mwema kwetu na kuturuhusu tuweze kuishi. Kwa hiyo anakuwa anatuhurumia jinsi ambavyo adui ametufanya mateka kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, usijione wewe mateka ukafurahia hayo maisha. Mungu anakuonea, anakuonea, anakuonea huruma. Mungu anakuonea huruma, mpendwa wangu. Mungu anakuonea huruma. Hesabu sura 14 mstari wa 18 inasema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wetu amejaa huruma sana, amejaa huruma mno, na kwa kuwa yeye amejaa upole, anatusikitikia sana wanadamu. Kwa nini tuendelee kusumbuka kwenye lindi la utumwa wakati Kristo alikuja kwa ajili ya kututoa katika utumwa huo? Mungu anatuhurumia na anatushangaa sana. Kama Mungu anaweza kuonyesha upole kwetu, basi na sisi tunahitaji tunda hili ili tuonyeshe upole wetu kwa watu wengine. Kama Mungu anavyotuhurumia, na sisi vivyo hivyo tunapaswa kuwahurumia wengine. Kama wewe umeokolewa kweli na Bwana wetu Yesu Kristo, Unapaswa kubeba tunda hili kama ambavyo Kristo alivyokuhurumia ulivyokuwa unatapatapa kwenye utumwa mbalimbali wa dhambi, lakini Mungu alikuhurumia. Kama ambavyo Mungu alivyotuhurumia sisi, vivyo hivyo na sisi tunapaswa kuwahurumia wengine. Hesabu 14:18 kama inavyosema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa kuwa yeye amejaa upole. Wakati mwingi anatusikitikia wanadamu, kwa nini tuendelee kusumbuka kwenye lindi la utumwa wakati Kristo alikuja kwa ajili ya kututoa katika utumwa huo. Mungu anatuhurumia na kutushangaa. Kama Mungu anaweza kuonyesha upole kwetu, basi na sisi tunahitaji tunda hili ili tuonyeshe upole kwa watu wengine, tuonyeshe upole kwa wenza wetu, tuonyeshe upole kwa wazazi wetu, tuonyeshe upole kwa watoto wetu, tuonyeshe upole kwa marafiki zetu, tuonyeshe upole kwa majirani zetu, tuonyeshe upole kwa washirika wenzetu, tuonyeshe upole kwa viongozi wetu, tuonyeshe upole kwa watu tunaowaongoza, tuonyeshe upole kwa watu wote duniani. Mpendwa wangu, Bwana Yesu anasimama kama kielelezo cha upole katika kumtumikia Mungu. Anaonyesha namna gani anatujali hata katika hali ya uchafu wetu tulionao. Zakayo pamoja na kuchukiwa kama mtoza ushuru wa enzi hizo, lakini Bwana Yesu alimjali hata hakumpa nafasi ya kujieleza mwenyewe mbele za Bwana. Historia inaonyesha katika mazingira ya Kiisraeli, watoza ushuru lilikuwa ni kundi la watu ambao walikuwa wanachukiwa sana. Of course, sio tu kipindi hicho, hata leo watoza ushuru wanachukiwa. Hata leo watoza ushuru wanachukiwa. Nadhani unaweza ukaelewa, hata leo ukiona tu TRA wanakuja ni shida, watu tunawakimbia, nafunga maduka yenu, nafunga ofisi zenu, wanachukiwa, wanachukiwa. Zakayo alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anachukiwa. Wakati ambapo watu wakitafuta kuiangamiza roho ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa amekamatwa katika uzinzi, Bwana Yesu hakudiriki hata kumfokea mama yule. Kwa upole na unyenyekevu wa hali ya juu, Bwana alimsamehe na kumwambia, enenda zako na usitende dhambi tena. Tunaweza kuwapata wapi wachungaji wenye tabia ya upole kama Bwana Yesu katika nyakati hizi? Tunaweza kuwapata wapi wachungaji walio na upole wa kiwango hiki, walio tayari kuugua ndani yao pamoja na watu wanaoteswa na utumwa mbalimbali wa dhambi, walio tayari kulia na kuomboleza kwa ajili ya ulimwengu huu, wakati ambapo wakuu wa makuhani waliwatenga wenye dhambi, kama nyakati zetu hizi ambapo tunaweza kuwa tunawatenga wenye dhambi kwa sababu ya mambo mbalimbali. Bwana Yesu aliwaambia wenye dhambi wanamhitaji zaidi. Hata asema, sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali kwa ajili ya wenye dhambi ili wapate kutubu. Mpendwa wangu, leo kanisa linahitaji sana tunda hili katika nyakati hizi tulizo nazo. Tukiwa na tunda hili, tutawajali na kuombea watu, hasa wenye dhambi. Tutaombea. Nimeona shida hii kwenye makanisa yetu, namna ambavyo hatuchukui wajibu wa kuombea watu, kuombea jamii ambayo inatuzunguka, jamii ya watu ambao hawajaokoka. Tunda hili likijaa ndani yetu, tutawajali yatima, tutawajali wajane, tutawajali maskini, tutawajali wahitaji wa kila aina kwenye jamii wanaotuzunguka. Tunda hili likijaa ndani yetu, kanisa la leo litawajali watumishi wa Mungu katika shida zao. Kanisa litawajali watumishi wanaotumika katika mazingira magumu, hususan vijijini. Tunajua mazingira yetu ya vijijini mengi yake yana changamoto nyingi sana. Kanisa likijawa na tunda la upole litaweza kuwajali watumishi wa Mungu wanaotumika kwenye mazingira kama haya. Watu watawajali majirani zao wanaolala na njaa wakati wenyewe wanakula na kusaza na kutupa kwenye majalala. Tunda hili linahitajika kwenye kanisa la leo kuliko nyakati zingine zozote. Laiti Mungu asingekuwa mpole, laiti Mungu asingekuwa mwenye kutujali, laiti Mungu asingefikiria kuhusu wokovu kwa wanadamu hata kidogo, sijui tungekuwa wapi. Mpendo wangu, upole huambatana na upendo tulio nao ndani yetu. Zaburi ya 130 mstari wa 3 inasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, ee Bwana, nani angesimama? Mtume Paulo aonyesha roho ya upole na ya Mungu ndani yake, namna ya kushughulika na watu walioanguka katika dhambi. Anajaribu kueleza senario kwenye Wagalatia 6:1, anasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa rohoni mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Watu wenye roho ya upole katika kanisa, dhumuni lao kuu ni kuhuisha na kurejesha na si kuhukumu. Unapoona mtu amekosea ama ameanguka, dhumuni la kumsaidia mtu huyo liwe kumrejesha na sio kumhukumu. Watu wengine ni wachanga sana kiroho. Anapoanguka unakimbilia kumhukumu badala ya kumsaidia, unamuua kabisa. Ni rahisi mtu wa mwilini kufikia hitimisho kwamba tumtenge kabisa fulani asije akatunajisi kwa sababu ameanguka kwenye dhambi. Mtu mwenye roho ya upole ni rahisi kupiga magoti, kulia na kuomboleza kwa ajili ya mtu aliyeanguka dhambini na kuchukua jukumu la kwenda kusema naye kwa roho ya upole na unyenyekevu kumrejesha kundini. Mtume Paulo anatushauri katika Efeso 4:2, anasema tuenende kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, tukichukuliana katika upendo. Kuchukuliana katika upendo. Pendo mwana wa Mungu, hili ni tunda la muhimu. Tunahitaji tunda hili. Tunahitaji tunda hili mpendo wangu. Tunahitaji tunda hili tuweze kuchukuliana. Tunahitaji sana tunda hili la upole. Tunalihitaji kwenye nyakati zetu hizi, nadhani kuliko nyakati zingine zozote zile ambazo zimeshawahi kupita kwenye maisha yetu. Kuliko nyakati zozote zile. Tunahitaji sana. Tunahitaji sana tunda hili la upole katika mazingira yetu ya hapa duniani. Tunahitaji ili Mungu aweze kutusaidia kuchukuliana na watu wenye kariba tofauti tofauti. Nadhani tunahitaji sana tunda hili la upole litende kazi ndani yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa kadiri tutakavyoendelea kujifunza matunda ya Roho Mtakatifu, utaona namna gani matunda haya yanavyofanya kazi pamoja. Hakuna tunda linasimama lenyewe kama lenyewe, yanabebana. Tunda la upole unaweza ukaliona kama si tunda lenye nguvu, lakini likiunganishwa na upendo unaona namna gani lina nguvu kubwa katika maisha ya Mkristo. Maandiko yanatufundisha namna ya kuenenda kwa watu na kuishi nao vizuri, tukiishi nao kwa upole. Tito 3 mstari wa kwanza mpaka anasema, wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Pendo mwana Mungu, hiki ndicho ambacho Mungu anakitamani kukiona ndani yetu. Anatamani kutuona tumejawa na upendo ili tuweze kuchukuliana, tuishi vizuri na watu, tuishi vizuri na watu, mpendo wangu, tuishi vizuri na watu. Mungu atusaidie kupitia neno hili. Baba na Mungu wangu uliye hai, ninakushukuru kwa ujumbe huu wa kinabii ambao Baba unasema nasi asubuhi ya leo. Baba yangu, ninakushukuru wewe uliyeweka neno hili la kinabii ndani yangu. Ninakushukuru Mungu mwema na mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya ujumbe huu, na ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kumganga mtu mmoja ambaye anatamani kukua katika tunda la upole. Neno lako linasema wewe ni Mungu ambaye ni mpole, si mwepesi wa hasira. Laiti Mungu ungekuwa mwepesi wa hasira, mimi nisingeweza kusimama mbele zako asubuhi ya leo niweze kuhubiri neno lako. Yamkini hata mpendwa wangu huyu anayenisikiliza asingekuwa na neema hii ya kusimama mbele zako tuweze kuwa hivi tulivyo. Lakini kwa sababu wewe ni mpole, Na neno lako linasema tuje kwako sisi sote wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, nawe utatupumzisha. Unasema Bwana, tujifunze kutoka kwako, maana wewe ni mpole na mnyenyekevu wa roho, na tukijifunza kwako tutapata raha nafsini mwetu. Asubuhi ya leo Bwana, tunakuja kwako, tunajitia nira yako, tunajifunza kutoka kwako, kwa sababu wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tunaomba neema ya tunda la upole, tunaomba neema ya tunda la upole katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya moyo wa mtoto wako huyu anakiri ya kwamba moyo wa upole umepungua ndani yake, nami ninaomba neema umsaidie mtoto wako, mpe neema ya moyo wa upole, mpe neema ya moyo wa upole katika jina la Yesu Kristo. Mpe neema ya moyo wa upole Bwana, mpe neema ya moyo wa upole Kristo, mpe neema ya moyo wa upole Bwana wa majeshi, mpe neema ya moyo wa upole Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukapate kutusaidia. Mpendwa wangu, yamkini unatamani tunda hili, sema maneno haya pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninatamani tunda hili la upole, kwa kuwa wewe mwenyewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nipe tunda hili asubuhi ya leo, niweze kukua katika kukutumikia wewe, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba unipe neema, ninaomba unipe neema ya tunda la upole, niweze kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba Mtakatifu, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Asante kutupa neema kujifunza pamoja na mpendwa wangu huyu katika siku nzuri ya asubuhi ya leo, katika siku nzuri ya Jumatano ya leo, katika siku nzuri ya leo, e Bwana, ulioifanya kwa utukufu wako. Na mimi ninakushukuru Bwana wa rehema. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu, kwa neema hii ya kipekee ambayo unaendelea kuiachilia juu yetu. Utukuzwe Mungu, uinuliwe Bwana majeshi. Ninaomba neema yako e Bwana, unapotupa nafasi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa ajili ya kwenda kutembea katika siku nzuri ya Jumatano ya leo. Baba, ninaomba nenda pamoja nasi, uso wako utuangazie, uso wako utumulikie, uso wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Jidhihirishe katika mapito yetu, jidhihirishe katika njia zetu, jidhihirishe Mungu wa rehema, jidhihirishe Bwana wa mabwana, jidhihirishe Mungu mkuu, jidhihirishe Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ninauliza neema ya nguvu yako kwenda kutuatamia tena katika siku ya leo, katika kazi zote za mikono yetu. Onekana Mungu wa rehema, onekana Bwana wa mabwana, onekana Mungu mwenye nguvu, onekana Jehova e Bwana, tuonekanie katika njia zetu katika jina la Yesu Kristo. Nami ninauliza neema ya nguvu yako kwenda kutuatamia tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru, ninamkabidhi mtoto wako huyu mikononi mwako anapoenda kuingia na kutoka katika siku ya leo. Ninaibariki kazi ya mikono yake, ninambariki Mungu wa neema, utukufu wako uwe juu yake. Ninaomba e Bwana, kama uishivyo ulivyoahidi ya kwamba baraka zako zitaambatana pamoja nasi mashambani na mijini. Ninaomba unabii huu ukatimie kwa ajili ya mtoto wako anapoenda kukutumikia katika siku ya leo. Mbariki mjini, mbariki mashambani, bariki biashara zake, bariki mifugo yake, bariki kazi ya mikono yake, mbariki kila anapoenda kuingia na kutoka, na utukufu wako Mungu ukapate kuwa pamoja naye. Jidhihirishe Bwana wangu na Mungu wangu katika mapito yake yote kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninasimama kinyume na kila roho ya uharibifu iliyokusudiwa juu yake katika siku ya leo. Ninavunja na kuharibu roho yote ya uharibifu kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ukapate kuonekana, ukapate kujitukuza e Mungu, ukajitwalia sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi nipende kukutakia baraka za Mungu siku nzuri ya leo unapoenda kumtumikia Mungu Jumatano ya leo. Mungu akubariki na kukulinda, na kila unapoingia na kutoka, Basi neema ya Mungu ikuatamie katika jina la Yesu. Mimi ni mtumwa wa Kristo asiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.